Chache tungependa uongelee siku ya leo imekuwa na ukubwa wa namna gani kwa upande wako Malkia?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi siku imekuwa kubwa na imekuwa nzuri sana na ninamshukuru Mungu kwa sababu ni tukio la kipekee sana. Sisi kama wanamuziki wa Injili hatujazoea kufanya mambo kama haya. Lakini kwa mara ya kwanza ninyi wenyewe mmeona tumefanya tukio kubwa na itakuwa la kihistoria. Na tunaamini kuna wengine pia watafata wafanye kama hivi tulivyofanya au zaidi ya hapa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Imekuwa ile kauli kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hasa wenye majina huwa hawapatani. Imekutana na Christina Shusho, tunatarajia kufanya kitu kikubwa sana.
Yes.
Yani ulishawahi kuota kama ipo siku mtakutana na kufanya kitu kikubwa kama hichi?
Mimi kuota niliota, na sio kuota tu. Hilo lilikuwapo katika misingi ya kibibilia kwamba lazima. Na ilikuwa lazima nini kuvunja ngome na hizo dhana za kusema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawapendani, hawatakani. Hiyo ni dhana potofu. Kwa hiyo hili tumelifanya lina kusudi la Mungu ndani ili kuangusha zile dhana potofu kwamba watu waimbaji wa nyimbo za Injili hatupendani. Sisi tunapendana na Mungu ni pendo. Na ili kudhihirisha umma kwamba tunapendana, tumeamua kufanya hili jambo ili watu wajue kabisa kwamba hakuna milima, hakuna ngome, hakuna chochote. Mungu ni pendo na sisi tunapendana sana. Yeah.
Na ukiwa kama Malkia unalichukulia kwa ukubwa wa namna gani?
Nalichukulia kwa ukubwa sana kwa sababu sio jambo la kawaida. Kama ulivyoona dhana ilitapakaa kila mahali kwamba watu hawapendani, watu hawatakani. Na mpaka unashangaa mtu akwambia fulani nasikia kupendi, fulani nasikia kupendi, unajiuliza maswali. Kwanza wewe ujue Shusho anaishi Dar es Salaam. Mimi naishi Central Tanganyika huko. Kwa hiyo ni ngumu sana hata kukutana katika ulimwengu wa mwili hivi. Unanielewa? Labda kitu kama hiki kitukutanishe. Lakini ni ngumu kutoka hapa mpaka Dodoma ni mbali sana. Kwa hiyo sio rahisi kuwa naye karibu kila siku. Unanielewa vizuri? Sasa anachaje kunipenda? Maana simkwazi kwamba tumekutana Kariakoo, hapana. Mimi nakaa mbali sana. Wala hanikwazi kwamba tumekutana Dodoma mjini, hapana. Wala hatushei soko lolote la chakula na mboga, hakuna. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kusema kwamba fulani ananikwaza. Ananikwaza kwa sababu gani? Tumekutana wapi? Isipokuwa mimi ninachotambua majira na nyakati zilikuwa zijatimia, na sasa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mtoko wa Pasaka unakwenda kwa aina, yani hiyo siku itakuwa.
Hiyo siku mimi, unajua kuna kitu unaweza kukisimulia kwa namna ya kawaida. Lakini nionavyo mimi, kwa sababu mtoko wa Pasaka ndani yake kuna kusudi la Mungu na kuna mkono wa Mungu, ni siku ambayo haielezeki. Yani hatuwezi kueleza, lakini nasema hivi, kuna kitu kikubwa sana tunakwenda kukifanya, na katika ulimwengu wa roho kutazaliwa jambo moja kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Kabisa. Yeah.
Watu walihisi pengine labda leo mtatambulisha labda kolabo ama nini, lakini imekuja kwa surprise kuelekea kwenye tamasha hilo kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo watu watapata sehemu ya kwenda kujirusha kwa Yesu hiyo siku. Pengine ndani yake kuelekea hiyo siku kutakuwa kuna maandalizi, tutasikia pengine kolabo ama ushirikiano wa kazi yoyote pamoja.
Muda sio mrefu nafikiri mtatangaziwa. Wasafi iko tayari na itawatangazia kwamba nini kinaendelea. Hatuwezi kwenda bure bure mbele za Mungu hivi, lazima tubebe kitu tunachoenda nacho mbele za Mungu.
Na muunganiko huu labda tutegemee kupata zaidi na zaidi kwa waimbaji ambao walianza muda mrefu, ama ni imeisha tu kwa Christina?
Hawezi kuishia kwa Christina. Yaani sisi hii yetu tumesema tu ni endelevu. Labda kama kuna siku mtu ataenda mbinguni awache wengine wanaendelea. Kwa hiyo hatuwezi kuachia hapa. Tumelianzisha, lazima tulimalize. Na yeye alianzisha kazi ndani yetu atakwenda kuitimiliza. Hakuna mtu ataharibu hii kitu. Yeah.
Na tunaona Rose umeanza na Christina, labda ushauri ama neno moja kwa wale waimbaji ambao yaani vichwani mwao hawajawahi kutegemea, yaani hawafikirii kufanya kitu kama hichi.
Mimi nachotaka kusema kama unavyoona tumeanza na Christina hapa, lakini mimi nizungumze kwamba kila mtu, mimi niko hivyo tu, niko sawa, na nitaendelea pia kwa waimbaji wengine wengi. Hata kama niko Dodoma mbali, basi nitajitahidi ili mradi mtu akiniambia shughuli yake mapema.
Na samani kidogo.
Nitashirikiana nao kwa kila hali.
Amina. Hivi na wimbo gani ambao wa Christina unakubariki sana kipindi ukikaa unausikiliza unakubariki sana?
Simama, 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 tumsifu Bwana. Yeah.
Na Bahati Bukuku.
Waraka wa amani. Hiyo napenda.
Nashukuru sana. Chochote kile ambacho ungetamani kumalizia labda?
Amen, amen. Cha kwangu cha kumalizia niseme hivi, ninapenda kuwakaribisha watu wote katika mtoko wa Pasaka ile tarehe 9 pale Mlimani City. Mlimani City. Yaani kuna, niseme hivi, labda niseme Kiswahili kizuri. Kuna show moja, yani show moja. Show moja babu kubwa inapigwa pale. Yaani sijui niseme nini.
Hatuboi wala hatupoi. Kuna show nyingine inaenda kufanywa pale na itakumbukwa. Yeah.
Madam Rose, watu wanakwenda kwenye matamasha wanakutana na hawapati muziki ule wa live. Setup itakayofungwa ile siku pale.
Tuna, yani kifupi labda niwatangazie watu, tunagonga live mwanzo mwisho. Hilo tu mkienda lipelekeni hivyo.
Maana sasa hata wanahabari tunapata stress, unafika pale kwa ajili ya kumchukua Madam Rose ili warushe watu wa dunia waone huko, lakini unakuta copyright zinakuwa nyingi sana kwa sababu sio muziki wa live.
Tunagonga live. Wewe umesikia hapa tumeimba kidogo tu, yani kakionjo tu kadogo alafu akapela.
Tunatamani kuona live.
Akapela maana yake hakuna gita, hakuna nini, hakuna chochote. Lakini unaenda wewe tu na voko yako. Wewe mwenyewe umesikia hapa nini kimetokea. Na ile ni kidogo tu kwa sababu umeambiwa fanya hivi. Lakini pale maneno yako pale.
Tumeona Lieso inaanza kesho, yani inaonekana namna gani Mungu amewagusa na amewapa maandalizi mema kuelekea siku hiyo.
Mungu ametufanyia mambo makubwa sana. Tuna kila sababu ya kufanya vizuri kwa ajili yake mwenyewe. Na tuna sababu kama ni kuimba tuimbe sana, kwa sababu tunaweza kuimba sana. Kama performance tufanye sana kwa sababu tunaweza. Na Mungu ametuacha duniani kwa kusudi hilo pia.